Naam, ndugu zangu, mimi ndiye mwalimu wa kipindi leo hapa kwenye On the Bench. Nipo wilaya ya Kilolo, kijiji cha Irindi, shule ya sekondari Irima, mkoani Iringa. On the Bench leo itakuwa tofauti kidogo. Tutazungumza na wanafunzi, baadhi ya wanafunzi wa shule hii, hususan hawa vijana wa vidume, kuhusiana na masuala ya usuyo, afya ya uzazi, na haswa tutagusia eneo la tohara. Tukiwa hapa tumekutana na kampeni ya kuhamasisha vijana hususan wenye umri kuanzia miaka 15 kujitokeza kufanya tohara. Tohara ya sasa inaelezwa kwamba inafanyika kwa njia ya kisasa, haihitaji mtu kuugulia kidonda kwa muda mrefu, kuvaa lubega ama kuvaa mavazi yasiyogusa sehemu zake zilizofanyiwa tohara. Kwa hivyo tumekuja hapa kuzungumza na ndugu zetu wanafunzi, lakini pia tutazungumza na wataalamu hapa ambao tumewakuta, tujue kuhusiana na kampeni hii ama hamasa hiyo wanaoifanya mashuleni, na pia tutasikiliza wanafunzi wenyewe wanafahamu kuhusu tohara, faida, hasara kwa mtu asiyefanya tohara ni zipi na kadhalika. Na kwa kuanza tu swali langu ndugu zangu kwenu, tohara ni nini?
Tohara ni kitendo cha kufanyiwa kutoa mkono sweta kwa vijana wa kiume.
Kwa nini watu wanafanyiwa tohara?
Kwa jina naitwa Amos Richard Salufu.
Aha.
Faida ya kufanyiwa tohara, kwanza kabisa tohara inapunguza maambukizi ya magonjwa kwa asilimia kubwa.
Mm. Okay. Okay.
Inamfanya kijana awe huru akifanyiwa tohara.
Sawa sawa. Safi. Mwingine?
Ukifanyiwa tohara, mtu anakuwa huru kufanya tendo la ndoa.
Mm. Okay.
Kama mtu hajafanyiwa tohara, anapofanya tendo la ngono, kuna uwezekano wa kutoka damu kwenye uume.
Mm. Mm.
Kama kijana unaweza ukaepuka na magonjwa kwa 60% ya zinaa.
Magonjwa kwa 60% ya zinaa. Okay.
Pale unapofanya tendo la ngono unaweza kuepuka magonjwa.
Ni hasara zipi ambazo atazipata huyu mtu ambaye hajafanyiwa tohara?
Asipofanyiwa tohara huyu mwanaume anaweza kupata saratani ya uume.
Mm. Okay, safi. Mwingine? Mm.
Pana uwezekano wa 60% kupata magonjwa ya zinaa.
Okay.
Kijana anaweza kujisikia mpweke kwa sababu kwa mfano muda ule wa kwenda kuoga, wenzio wanavooga anaona yeye yupo tofauti na wenzake.
Mm. Mm. Okay. Majibu mliotoa wote ni mazuri na mnaonesha ni jinsi gani mnauelewa juu ya swala zima la tohara. Isipokuwa mimi ningependa kujazia pale ambapo kuna baadhi ya watu wamezungumzia kwenye upande wa, nianze moja kwa moja kwenye upande wa faida. Faida za mtu ambaye amefanyiwa tohara hasa kwa kijana, kwa rika lenu nyinyi na kuendelea. Faida zipo nyingi. Faida ya kwanza tunasema huyu mtu ataepukana na maambukizi au ina tohara salama ya kitabibu ikifanyika vizuri itamkinga na huyu mtu kupata maambukizi kwa asilimia ngapi? 60. Asilimia 60 kwa kuzitamka kwa mdomo mnaweza mkaziona ndogo sana, lakini unapokuja swala la afya ni asilimia kubwa sana, rafiki zangu. Sijui mnanielewa? Hiyo ni faida ya kwanza ambayo ni faida kubwa sana. Faida ya pili, kuna magonjwa ya ngono. Magonjwa ya ngono kuna kaswende, mmeyataja baadhi yenu hapo, kuna kisonono, sijui kuna nini, kuna mtu alisema pangusa. Haya ni magonjwa ambayo mtu akifanya nini, asipofanyiwa tohara anaweza akafanya nini, kuna uwezekano mkubwa sana wa kufanya nini, wa kuweza kuyapata. Sijui tunafahamiana mpaka hapo wazee? Linakuja au yanaingia huko yanatokea huko? Naeleweka? Okay. Naweza nikarudi nikakuuliza faida moja wapo ambayo nimeitaja.
Faida mojawapo ya kufanyiwa tohara, tohara inamkinga kijana na kwa 60% ya magonjwa kama vile gonolea, kaswende na saratani ya uume.
Sawa. Nikuweke na sawa hapo. Tunaposema 60% ni maambukizi ya virusi vya ukimwi, sio magonjwa ya zinaa. Sawa. Hiyo tunasema ni faida ya kwanza ambayo nimesema kwamba magonjwa hiyo ni nini? Ni faida ya kwanza ambayo nimesema kwamba itamkinga huyu mtu na itamkinga kupata maambukizi kwa asilimia ngapi? 60.
Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili tuliozungumzia ni magonjwa ya zinaa. Magonjwa ya zinaa ndio umeyataja hapo. Maana nimeona hii 60% watu mnaihusisha na magonjwa mengine. Hii tunaizungumzia kwenye upande wa nini? Maambukizi ya virusi vya ukimwi. Tumeangazia umri wenu nyinyi miaka 15 na kuendelea, kwa sababu nyinyi ni kundi ambalo nisema ni kundi hatarishi. Ni kundi ambalo tayari mmeshaanza kujiingiza kwenye mahusiano. Wengi wenu mnafikiri mmeshaanza kufanya ngono hapa, au sivyo?
Eh?
Hapana. Kuna watu wanasema ndio, kuna wengine wanasema hapana. Lakini mimi nafahamu wengi wenu hapo mmeshaanza kujihusisha na ngono. Sasa tumewalenga nyinyi kwa sababu nyinyi tunaamini ni kundi ambalo tayari tunaita ni rika balehe, ambao tayari mmeshaanza kujiingiza kwenye ngono. Kwa hivyo tukaona tufanye uhamasishaji kwanza, kama kijana mwenye umri wa miaka 15 na kuendelea uweze kufanya nini? Kufanyiwa tohara. Umeona? Kwa sababu ukitaja zile sababu ambazo zinampelekea mtu kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi, kwa mtu kuto kufanyiwa tohara ni sababu pia afanye nini? Kupata maambukizi. Kwa mtu ambaye amefanyiwa tohara kutamsaidia kukingwa na kupata maambukizi kwa asilimia ngapi? Liweke akilini mwako kuanzia leo. Tunaelewana? Nafikiri mtakuwa mabalozi wa huko mnakotoka, sawa?
Faida ya kwanza ya kufanya tohara anaipata mtu aliyefanya tohara. Kwa hivyo tohara ni kwa faida ya nani? Yako mwenyewe. Tohara kwa faida ya nani? Tohara ni kwa faida ya nani? Hilo liweke kwenye kichwa chako. Kama haujafanya tohara, maana yake uko kwenye risking ya kuweza kupata nini? Maambukizi ya maradhi ya zinaa. Uko kwenye risking ya kuweza kupata maambukizi ya HIV. Uko kwenye tatizo la kuweza kupata maradhi nyemelezi yanayoambatana na nini? Na mtu ambaye asiyefanya tohara. Kwa hivyo tohara ni kwa faida ya nani? Yako mwenyewe. Pili, mtaalamu amekuja kuwahamasisha nyinyi, kama endapo kati yenu kuna mtu hajafanya tohara, aone umuhimu ili afanye nini? Tohara. Sasa je, wewe uliyebahatika kupata elimu hii leo, unatakiwa ukitoka hapa uwe nani? Balozi wa kufanya nini? Kuwaelimisha wengine. Sio wengi wanaobahatika kupata fursa kama hii. Kwa hivyo nyinyi mkitoka hapa mnakuwa ni nani? Wa kufanya nini? Kuwaelimisha na kuwahamasisha wengine wafanye nini? Kwa faida ya nani? Mimi yangu alikuwa ni haya.
Sawa ndugu zangu, bado natazama On the Bench na hapa tupo shule ya sekondari Irima Mahenge. Tunazungumza masuala ya usuya afya ya uzazi na haswa tunazungumzia swala la tohara. Sasa kabla sijarudi tena kwenu, kwa sababu tulishaanza kuzungumza meza kuu, kiongozi hapa ni mtoa huduma ngazi za afya kwenye jamii.
Jamii.
Hebu tuambie hii swala la tohara kwanza kwa vijana na hata watu wazima kwenye jamii inayokuzunguka hapa, kwenye jamii inayokuzunguka hapa hali ipo vipi? Watu wanafanya tohara?
Watu wanafanya tohara, lakini ni baada ya kuwa wadau mbalimbali ambao wameshirikiana na serikali kuja kutoa hii elimu, lakini kabla ya hapo kulikuwa kuna shida, na walikuwa wanaamini kwamba mtu akifanyiwa tohara aidha labda anakuwa ni muhuni sana. Waliamini hivyo kwamba atakuwa ni muhuni sana, lakini wengi wa jamii ya hili eneo wana utamaduni wa kufanya tohara. Sasa wale ambao wanatoka nje ya hili eneo ambao sio wenyeji wa hapa hawakuwahi kuwa na huo utamaduni, lakini baada ya kuwa imekuja ile elimu, ilifika mahala watu wakahamasika, walio wengi asilimia kama ni 100, 80% ya watu wengi wamefanyiwa tohara baada ya elimu. Lakini kwa sababu tukaona kwamba hii 20% ili ishe, ndio unakuta sasa kushirikiana na wadau mbalimbali, tukishirikisha vijana wetu wa mashuleni na hali kadhalika kwenye ile jamii inayotuzunguka. Lengo letu tuhakikisha hata hii 20% iliyobaki tuiishe kabisa.
Sawa sawa. Kwa nini haswa mmeamua kuhamasisha vijana wa rika hili kujitokeza sana kuja kufanya tohara?
Miaka 15 na kuendelea ni kundi ambalo tayari wameshaanza kujiingiza kwenye ufanyaji wa ngono. Umeona? Kwa hivyo tukiangalia kwa mfano kama mkoa wetu wa Iringa, Kwenye swala la maambukizi uko kwa asilimia kubwa kidogo. Kwa hivyo tulichoona ni kwamba hili kundi tunalisaidiaje? Sababu mojawapo ya mtu kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi ikiwemo kutokufanyiwa nini? Tohara. Kwa tukasema tuanze na hili kundi, tuhamasisha wa vijana waweze kufanya nini?
Sawa sawa. Kufanya tohara.
Kujitokeza na kuweza kufanyiwa tohara iliyo salama na ya kitabibu ili kuweza kwanza nanili afya zao.
Sawa.
Maana wanasema tohara ikifanyika katika hali ya usalama inamkinga huyo mtu kupata maambukizi kwa 60%. Kwa hiyo ni faida moja kubwa sana ambayo kama kijana inaweza kumfanya nini? Kumpata.
Okay.
Hawa vijana tukishafanya uhamasishaji na ikatokea vijana wako tayari kwa ajili ya huduma, na hii huduma tumewasogezea kwenye vituo vyao vya karibu ambavyo vilivyopo kwenye maeneo haya. Mfano hapa tuna zahanati pale kijiji cha Mahenge, vile vile tuna zahanati huku kijiji cha Irindi. Kinachofanyika ni kwamba hawa watu ambao wako tayari kwa ajili ya kufanyiwa huduma tunawarekodi kujua kwamba ni idadi ya watu wangapi. Kisha kwa sababu tuna kwa kanda hii ya Mahenge na Ruaha Mbuyuni tuna vituo mama ambavyo vimetengwa kwa ajili ya hii huduma, lakini sasa tukafikiria kule ni mbali, umeona, hatuwezi kuwatoa watu kijiji cha Mahenge tukawapeleka kituo cha Mtandika ambacho kimetengwa kwa ajili ya huduma, au tukawapeleka kituo cha Alfa ambacho kimetengwa kwa ajili ya huduma.
Sawa.
Tukasema hawa watu tutawafuata kule kule walipo. Kwa hivyo ikitokea tayari wamekuwa tayari kwa ajili ya huduma, kuna madaktari na nesi watatoka kituo kati ya Mtandika au Alfa, watakuja moja kwa moja kwenye kituo husika ambacho kiko karibu na hilo eneo na kuweza kuwafanyia ile huduma. Vile vile pia baada ya kuwafanyia pia kuna ile tunafanya follow up ya kujua maendeleo ya ule mgonjwa anaendeleaje na kujua kifupi kujua ni maendeleo yake na mpaka anapona. Kwenye upande wa hii huduma, kwanza huduma ya tohara inafanyika bila malipo. Mwananchi hatachangia gharama yoyote katika huduma hii. Cha kwanza atapewa huduma ni bure, na vile vile tohara kwa sasa inafanyika kwa usasa zaidi. Tunasema ni kwamba wewe umevaa saizi vile hivi mimi nilivyovaa, naweza nikatoka nikaenda nikafanyiwa huduma ya tohara na nikatoka vile hivi nilivyovaa na mtu asijue nimefanyiwa nini, nimefanyiwa tohara, kwa sababu zoezi zinafanyika katika hali ya usiri.
Tohara.
Na niwatoe hofu wananchi wote ambao wanahitaji huduma hii kwamba hakuna, kwanza kuna ile huku mazingira huku wanasema kwamba wengi wanahofia kwamba taarifa zake mtu labda kuzikuta labda kwa mtu labda mtaani kwamba jamaa amefanyiwa huduma. Yaani hiyo ni siri baina ya yule aliyekufanyia huduma na wewe uliofanyiwa huduma.
Uliyefanyiwa. Sawa. Kwa hiyo ni bure na tohara ya sasa inafanyika kwa njia ya kisasa ambayo haihitaji kuvaa makanga, malubega, manini, eh?
Sasa zaidi tushazoea zamani tunavaa rubega au tunavaa nini ile, umeona, lakini sasa hizi mambo rahisi sana.
Wiki mbili mzee unauguza. Kwa vijana sasa hivi mambo rahisi. Piga uniform zake anapita pale anaenda nyumbani na uniform kama kawaida.
Hakuna mtu atakayejua kama amefanyiwa huduma ya tohara.
Hiyo kali sana. Jamani, wangapi wameshafanya tohara? Piga makofi. Wangapi hawajafanya tohara? Piga makofi. Muende kufanya tohara, acheni mambo yenu. Wangapi wameanza kushiriki tendo? Piga makofi. Wangapi hawajaanza kufanya tendo? Piga makofi. Kuna makofi sijasikia, lakini wacha tuyapotezee. Wangapi wameshaanza kufanya mapenzi? Piga makofi. Oya, piga kofi. Wangapi hawajaanza kufanya mapenzi? Piga makofi. Wangapi hawajui kama wameanza kufanya mapenzi au hawajaanza kufanya mapenzi? Piga makofi. Kuna watu hawajapiga makofi na hatujui wapo kundi gani. Sasa basi kwa kumaliza tu, mhudumu ambaye unahudumia jamii kwenye masuala ya afya, neno lako la mwisho kwenye masuala haya ya afya ya uzazi na haswa kwa vijana kama hawa, tukielekea kwenye ambacho mnakifanya cha tohara.
Ile elimu waliyoipata wakaifanyie kazi, lakini niombi kwamba wakawe mabalozi. Na hapa tumesema vijana, lakini huduma ya tohara haiwahusu vijana, ni kuanzia miaka 15 kuendelea. Kwa hiyo hata pale mtakapokuwa mmefika nyumbani, hebu pelekeni ujumbe kwa wazazi, kwa kaka, mjomba, Kwamba tumetangaziwa kwamba kuna huduma ya tohara ambayo inatolewa bure kwenye vituo vyetu vya afya kuanzia miaka 15 na kuendelea. Hapo tutakuwa tumeokoa kulingana na lile somo ambalo tumejifunza hapa kwamba tutakuwa salama na au jamii itakuwa salama, tutakuwa tumeiokoa pia familia huko kule nje. Asante.
Asante sana. Bana, kwa kumaliza ndugu yangu Chief, walau ndani ya dakika moja.
Nafikiri wanafunzi mmeelewa somo, si ndio? Na nafikiri mimi sina cha kuambia zaidi kwamba mkawe mabalozi kwa huko mnakokwenda, kwa sababu mtaweza kutusaidia sisi kuturahisishia zoezi la uhamasishaji likafanyika kwa wepesi zaidi.
Nami ni sio na mengi sana. Asante sana kwa kuitazama On the Bench kutoka hapa Dar24. Tupo shule ya sekondari Irima, kijiji cha Irindi, wilaya ya Kilolo, mkoani Iringa. Ni safari yetu kutoka Dar es Salaam mpaka makao makuu ya mkoa wa Iringa, tukiangazia Iringa na masuala yake. Moja kati ya swala ni hili la afya ya uzazi, na kama unavyojua huu ni mkoa ambao huwa unatajwa tajwa pia kwenye orodha ya maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo elimu ya afya ya uzazi na vitu vingine kama hivi ni muhimu ikaendelea kutolewa. Asante kwa kututazama. Mimi ni Lambert, kwenye kamera ni Emmanuel Paul Baisa pamoja na ndugu yangu Saidi Miraji.